FNL mpaka 5 kamili za usiku. As I told you, pia Frida Amani atakuwepo kwenye Friday Night Live leo na G-Boy kwa ajili ya kutambulisha video yake mpya.
Tupo hapa.
Frida alikuwepo kwenye BSS mwaka 2015 kabla
Ndio.
Oh yeah?
hajaanza kufanya kazi ya mtangazaji kwenye radio. Umeona bana, so at the same time she's multi talented. Leo kwenye Friday Night Live, karibu sana kwenye show. You're looking good, unazidi kuevolve every day.
Asante, asante.
Unazidi kubadilika kila siku.
Asante, asante. I'm trying to change, unajua.
Yaani unamkaribisha ambaye kwamba leo ndo katika ndoto zake za muziki, leo ndo anatambulisha video yake mara ya kwanza afu kwenye TV.
Yo, hey.
Kwa hiyo tarehe wewe hifadhi ujue, ndio siku ya kwanza unaonyesha video yako ujue.
Tarehe 25 mwezi wa 5.
Hifadhi ile tarehe.
History, yeah.
Yes, ashaikuja kwenye Friday Night Live, alikuwa na muonekano wa kitoto kitoto sana, so unaweza kaa labda mmemsahau, mnamsikiliza kwenye Planet Bongo most of the time. Karibu sana kwenye show.
Asante, asante sana.
Toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2018, zaidi ya miaka 3, si ndio eh?
Yeah.
Yes, unatambulisha video yako leo. Safari yako ya muziki ni rahisi imekuwa au imekuwa very challenging? Ukizingatia kwamba ni mtangazaji na unaelewa hasa ya Bongo Flava. Unaweza ukajibu vipi hilo swali?
I think imekuwa sasa hivi imekuwa rahisi. Zamani ilikuwa ni challenging kwa sababu nilikuwa sijui naipelekaje mziki wangu. Lakini sasa hivi baada ya kukaa kwenye media, kukutana na watu, kupata connection, nimejua nafanyaje. So imekuwa rahisi kwa sasa. Zamani kidogo ilikuwa ngumu. Yaani nazungumzia miaka miwili nyuma. Kwa sababu hii 2018 sasa new year na I'm starting a new year. Yaani kwangu mimi ni mwezi wa 5 sawa, lakini ndo mwaka wangu ambao naanza 100% kwenye muziki.
Kama Chemical umekutana na comments wanakuambia una muonekano wa kiume sana na sasa hivi huo muonekano umepotea kabisa, umebadilika. Kwa asilimia gani umejaribu kubadilika ili kwenda sawa na labda crowd inakuhitaji uwe vipi, muziki wako unataka uwe vipi? Kwa asilimia gani umejitahidi kubadilika?
Chemical gani sasa mzee wangu?
Kama Chemical ni msanii wa kike au ni msanii wa kike?
Kama Chemical.
Yes, anaelewa.
Nilijua.
No, nimejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Nimeamua kubadilika. Natamani niwe kitu cha tofauti, watu wasinikariri kwa nilivyokuwa zamani, yeah? Najaribu kubadilika niendane na the way I feel comfortable as a woman na sio tu kivingine. Umeelewa? Na watu wengi pia walikuwa wanasema tomboy sijui nini.
Yeah.
I mean, I'm middle guy, but tunabadilika, tunakuwa na maisha yanaendelea and I'm happy for the new look. Yeah.
Okay, yeah, it's great.
Nimeongea kizungu sana, Beyonce Penga.
Sasa hivi una damshi, ujue unapiga simple makeup nini?
Ndugu yangu, oza.
Mimi napenda zile nikiona na yes, kama unakuwa unafanya vitu vingi.
Natural kwa mimi msitu.
Umedamshi. Na unajua hiyo, unajua.
Yes, G-Boy anaweza kurap, G-Boy anaweza kurap.
Hebu achana bwana natural.
I need a beat yo. Au sio? G-Boy ni msanii ambaye anasema kwamba ametoka Manyara lakini amekulia zaidi Dodoma kwenye Friday Night Live tonight. Yo.
Kodom City is in the house.
Yes.
Eh?
Hey.
Yeah, yo, it's G-boy. Sikia. Mtani Simba, mtani Yanga, nachokoza mtani kwao, mtani jembe. Ila mi naamini mtani mbao. Sogopi msala ndo maana na chamba chao, nanekea kitako ukienda Pemba badili mkao. Acha utani mantilie ongeza ndondo, naweza ingia choo cha kike na bado nkakata gogo. Akili za msuba ndo matatizo ya bongo, anapenda kutoa kubwa wapende kutoa. Ngoja nipate mkwanja ni watese, mi ndo yule dogo janja ambaye sipajui Manzese. Uniletee kalai, mi na mafuta kidebe, kisha nkugongee mayai. Wesu umelilia kiepe na si ulikuja da kichwa kichwa, saa ngoja ukae chini useme da nimekwisha. Zali analo necha, maana zali wetu ameachika mjini msingi, maana hata maziwa yanakatika. SG boy, sikia, aka mimi aka twende tena freestyle freestyle, aka mimi aka usinidisi aka bongo zima na mkubali Fifi aka rapper.
Oh man, it's crazy. Yeah, man.
Sikia yo, Flooded Night aka Mchongo aka wanaelewa Tanzania na Bongo aka mchizi kwanza sijalewa gongo aka Asila na rasta sijanyoa dongo aka Asira so utoto watu wanasira na kunywa mpaka gongo ya moto uliza gongo la mboto. Hizi freestyle sijatunga so mchizi nkomoto niko na Sami wala tuhami usiulize tuko wangapi humu ndani tupo tu kibao ila Tumechill.
Boy, G-Boy, representing muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Great talent, great talent.
Yeah.
Nimependa unachokifanya, nimependa unachokifanya. Fifi, ulimjuaje mshikaji poa ukampa kolabo?
Mara ya kwanza mi nazungukaga sana kwenye vilinge vya hip hop. So mara ya kwanza nimeenda kwenye kilinge, nadhani ilikuwa Tabata. Nikakutana na Ikida na rap and I was like, yo, that kid is ill. Nikataka kumsupport kama msanii. I was like, mi niko kwenye media na uwezo wa kumsupport. So nikamwomba email.
Okay, just a minute, just a minute.
All right.
Nadhani na matatizo kidogo leo ya sound. We're checking out the video, Jibebe, Frida Amani featuring G-Boy kwa mara ya kwanza kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Ndio.
Umesikiliza of course uwezo wa kurap wa G-Boy, umesikiliza uwezo wa kufreestyle wa G-Boy.
Yeah.
Check out of course, hii ni cover ya wimbo wako audio, si ndio eh?
Ndio.
Yes.
Cover video hii.
Cover ya video na audio pia at the same time.
No, hii ni cover ya video. Ya audio ilikuwa ingine, sasa hii ni ya video.
It's great, it's great.
Sema hii hatari hii.
Thank you.
Yeah, ulikuwa unaniambia jicho gani limevimba au limefunikwa? Mimi naona ni picha ambayo umeipiga na kamba zimefungwa hivi na hivi na hivi. It's normal art. Kitu gani ambacho kinatakiwa kinifurahishe kuhusu hii picha?
You haven't noticed?
Bado najaribu.
Wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa abstract.
Okay, subiri.
I'm abstracting you.
E. E. E.
Yeah.
Yes.
Yeah, okay, yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo ni just a notice.
No, but the whole point of having this cover and having that as closed eye ni kwamba there were time ambaye kama msanii nilishindwa kuweza kuonesha kwa asilimia mkubwa, umeelewa?
Afu unafanya Planet Bongo unaongea Kiswahili hapa hivi, unaongea sana Kiingereza, hebu acha bwana, ongea Kiswahili bwana.
Si ndio blaza? Mimi najaribu
Hebu ongea Kiswahili bwana.
Unasema
kuna wakati kwenye maisha yangu
Ah, Planet Bongo unaongea Kiswahili muda wote hapa.
ndio kuna wakati
sikiliza, kuna wakati kwenye maisha yangu nilikuwa naamini nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia nilikuwa nashindwa kuvifungua.
Eh. Eh. Eh.
So hiyo ndo reason why jicho moja limefungwa.
Yeah. Ndio.
So right now nimeweza kufungua macho yangu. Ukitizama video yangu, it's hell of a video.
Nimeelewa concept yako.
You getting my point?
I get the
Yes.
Na kama jicho limefunga, jicho likafuturu.
concept. It's great. Okay. G-Boy, unapenda rap singing, as in unapenda kuimba na kurap pia kwenye wimbo mmoja, right?
Yani kitu ambacho nataka watu wajue kwamba mi naimba raga, naimba hip hop ngumu, naimba muziki mingi, pia naandikia watu nyimbo za kuimba kabisa yani.
Kwenye dunia ya sasa, haswa kwa wasanii ambao wamepita zamani, wanachukulia kama hayo ni mapungufu.
Yeah.
Wanamdisi Nicki Minaj, anasema anaimba na kuchana kwenye ngoma moja. Wanamdisi Country Boy pia alikuwa na rap sana, sasa hivi ana rap na kuimba pia, si ndio?
Yeah.
Walimdisi Young Dee pia ana rap na kuimba kwenye ngoma moja. Kuna baadhi ya wasanii ambao wana kama ni mapungufu hivyo kwa msanii kufanya hivyo, unachukuliaje hilo?
Kwa upande wangu naona sio mapungufu, bali mtu ukiwa unafanya kitu unashindwa kufanya kitu kingine, wewe ndo una mapungufu.
Asante.
Yeah.
Anaitwa G-Boy, of course. I can't wait kusikiliza rekodi yake mwenyewe as a solo artist. Ni msanii ambaye amepewa nafasi ya kuonekana na kung'ara na Fifi.
Kabisa.
Fifi, najua baada ya hii video kuonekana na kusambaa hawatasita kuanza kufananisha na wasanii kama Rosa Ree. Utachukuliaje hilo na utajibu vipi comments kama hizo?
What I know, me ni the best. So I don't care about nobody.
Okay. That's Frida Amani. Check her out right now. Support, of course, the video itakuwa YouTube baadaye. Sio kama tayari ishakuwa loaded kupitia YouTube, itakuwa YouTube baadaye kupitia her official YouTube account. Inaitwaje?
Frida Amani Vivo.
Oh,
Wakienda wataikuta Vivo.
Hatari sana hivyo.
Frida Amani Vivo, of course, check her out. She's on Instagram.
Frida Amani Official. Ukiingia kwenye Instagram unaandika Frida Amani Official utalikuta pale. Same as Twitter ni Frida Amani, Facebook ni Frida Amani. YouTube kule kwenye Vivo Frida Amani.
True that.
Yeah.
So support, of course, kazi zake. Asante sana kuja kwenye show Frida.
Bwana G-Boy bwana anayemtaja la
Asante sana.
Na G-Boy pia, G-Boy, G-Boy.
Instagram apate bebe kidogo. Instagram anatumia jina gani ile?
Mnataka mnikatae ndugu zangu?
Ah, baby, upata baby Instagram anatumia jina gani bwana?
Okay, Instagram unaandika king, unaweka underscore underscore tena, alafu ndo unamalizia G-boy. Kwa hiyo king double underscore G-boy.
Asante baba, asante.
Yeah.
G-Boy, check her out, of course, check him out. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya kazi mpya kutoka